Toka nje ya gwaride kwa muda mfupi sana aliyopewa ili kuweza kujiunga na wakuu mbalimbali wa vikundi pamoja na masabaltan, hali kadhalika wanaofunga kushoto na kulia. Shabash ameshafika, wakijipanga sasa kusimama mbele ya vikundi vyao, kikundi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, wakiingia sasa rasmi kwenye gwaride. Kumbuka mpaka hivi sasa bendera ya kikosi ipo kulia mwa jukwaa ikiwa iko chini ya ulinzi mkali kusubiri wakati wa kuweza kuileta rasmi kwenye gwaride ya siku ya leo. Nao pia sharti kuweza kunyoshwa vizuri kwa umaridadi kabisa wakati wake parade adjutant.
Wananchi, basi wananchi tumkaribishe kwa shangwe Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Na Mheshimiwa Bi Rachel Ruto. Welcome Your Excellencies, karibuni sana. Karibu Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu sana.
Asante sana mwenzangu kwa kuweza kumkaribisha naibu rais hapa katika uga huu. Basi Mheshimiwa Naibu Rais, Waheshimiwa wageni wetu mashuhuri, wakuu wa majeshi yetu ya ulinzi na vikosi vyetu vya usalama, karibuni katika sherehe za 53 za siku ya Jamhuri leo tarehe 12 ya mwezi Disemba 2017. Basi mnavyoshuhudia uwanjani ni gwaride ya heshima ambayo imeandaliwa na majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya. Mavazi samawati jeshi letu la wanahewa, mavazi mekundu jeshi letu la nchi kavu, mavazi meupe jeshi letu la wanamaji. Kinyume na desturi, siku ya leo kikundi cha kwanza kabisa ni cha jeshi letu la wanahewa. Ina maana kwamba wao ndio wametunukiwa fursa ya kuweza kuitembeza na kuionyesha bendera yao. Kwa hiyo gwaride ya siku ya leo inajulikana kama Trooping of the Color by the Kenya Air Force Moi Air Base. Kama vile mnavyoshuhudia kulia kabisa mwa jukwaa, bendera hiyo imeshikiliwa tu ikiwa chini ya ulinzi mkali, tayari kuweza kuingia rasmi kwenye gwaride baadaye. Lakini kwa sasa ningependa kurudi kwa bendi zetu za majeshi ya ulinzi ya Kenya, waendelee kutupatia burudani tunapoendelea kusubiri kuwasili kwake Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya. Mwenzangu.
Basi wananchi, tumkaribishe kwa shangwe na vigelegele Mheshimiwa John Dramani Mahama, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Ghana. Tumkaribishe kwa makofi wananchi. Welcome Your Excellency. Karibu sana. Welcome Your Excellency.
1, 2. Good. Asante sana mpenzi mtazamaji, endapo ndio mwanzo unajiunga nasi, tuko katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani, uwanja ambao ulijengwa mwaka 1987 na michezo ya kwanza kabisa kufanyika humu uwanjani ni michezo ya nne barani Afrika. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tuko hapa katika sherehe rasmi kabisa ambazo ni maadhimisho ya 54 tangu taifa la Kenya lijinyakulie uhuru. Muda mfupi uliopita amewasili naibu rais William Ruto akiwa anaandamana na mke wake Bi Rachel Ruto. Wageni mashuhuri wameshawasili vile vile, nikiwaangalia pale jukwani na waona pale mawaziri kadhaa vile vile, alafu yuko pale kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale akiwaongoza wanabunge wa kikosi cha Jubilee. Asani mwana wa Ali, tumekuwa nawe hapa katika matangazo na ningependa basi unielezee kwamba kwanza huwa burudani sana ukiangalia namna ambavyo wanajeshi wanavyofanya mambo yao, manake mimi mwenyewe huvutiwa kwanza na hii shughuli kwanza.
Kwa hakika huwa inapendeza sana, na nakumbuka tangia utotoni, tunazungumzia miaka 54 tangu Kenya sasa ni jamhuri, na kila mtazamaji wakati wa sherehe kama hizi huwa ni siku ya hawa wanajeshi kutupa burudani na kujivunia kwamba ulinzi upo wa kutosha. Nikizungumzia maji, nikizungumzia angani na nikizungumzia ardhini, na swala la usalama limekuwepo. Nakumbuka hata wakati wa kampeni za uchaguzi 2013, 2017 swala la usalama lilizungumziwa sana kutokana na mashambulizi na hususan kundi lile la Al-Shabaab. Kwa hiyo huwa ni siku ya wao angalau kuonesha kwamba Kenya hii salama, jambo la kwanza hilo. Na mbali na burudani hii huwa ni wakati ya kwamba je, serikali inajivunia nini? Tuseme mwaka mzima imejivunia nini, imefanya nini na nini ambacho kwamba haikufanya kutegemea na zile ahadi, na je mwaka unaofuatia itakuwa inazungumza nini? Na nasema haya nikimrejelea Rais Uhuru Kenyatta, hiki ni kipindi chake cha pili na cha mwisho, na mwenyewe wakati anaapishwa alisema kwamba ataka kuiacha ile legacy. Sasa wenyewe Wakenya watakuwa wataka kujua. Tunaweza tukasema kwamba ndio hotuba yake hii, achia mbali ile ya kuapishwa, ndio hotuba yake hii ya kwanza ya kiserikali tangu amechukua hatamu za awamu yake ya pili, na anajua wazi kwamba serikali ya Jubilee ahadi imezitoa nyingi sana Frank, tumedondoa dondoa tu baadhi. Je, atakuwa anajivunia nini muhula wake wa kwanza, kipindi chake cha miaka 5 iliyomalizika, na atakuwa anaweka nini mezani ili Wakenya wazie wanapokwenda kwenye tafrija za Krismasi, mwaka mpya na mambo kama hayo, na watarajie nini kutoka kwa serikali ya Jubilee, hususan tukirejelea masuala ya elimu, itakuwa kwaje elimu ya shule ya upili pasina malipo? Suala la vitabu limezungumzwa majuzi, waziri wa elimu Matiang'i akizungumzia wanafunzi kununuliwa vitabu karibia 6 na masuala. Wajua, Mkenya wa kawaida ukishazungumzia elimu kisha uzungumzie chakula mezani kwa maana ya uchumi, basi ataimba wimbo unaoimba wewe kwa maana jamhuri jamhuri. Sio tu kwamba labda Mkenya mmoja anaimba Kenya uhuru, Kenya jamhuri, lakini mwingine hahisi hilo. Na ninapozungumzia mwingine Frank, tunataka kujua, je, ataunyosha mkono kukubali upinzani, kufanya nao kazi? Atakuwa na ujumbe gani tuseme kwa kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga? Amesemwa mengi, amekutana na viongozi wa dini mbalimbali, mabalozi, na akafutilia mbali sherehe ambazo kwamba leo sasa hivi tungekuwa tuna sherehe labda mbili kwenye mabano, kuapishwa kwa Raila upande ule mwingine na sherehe hizi za Jamhuri. Unakumbuka wakati wa kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta pia palikuwepo na msukume msukume eneo lile la Jacaranda, na ulikuwepo ukayashuhudia yale.
Kule Jacaranda kule.
Kwa hiyo ni mengi ambayo kwa hakika Wakenya wanatarajia kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, sio tu kueleza kipindi chake cha kwanza alifanya nini, lakini Wakenya waone na wahisi kwamba aliyafanya, ndio wawe na imani naye anapoanza hatamu ya kipindi cha pili.
Alafu Hasani bwana, itikadi imekuwepo kwamba katika sherehe za taifa tumekuwa hizi zikifanyika katika uwanja wa taifa Nyayo na vile vile bustani ya Uhuru. Chaguo kwamba waje wakafanya sherehe kama hizi katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani, huenda ikawa labda kwako ile nakupa dukuduku kidogo.
Nanipa manake ukiangalia uwanja wa Kasarani uko mbali kidogo, tunaweza sema ni viunga vya mji wa Nairobi. Uwanja wa Nyayo ni katikati ya jiji na watu wanasafiri kutoka maeneo ya karibu, tunazungumzia Mathare, Kibera, Huruma. Lakini ujuavyo ni kwamba uwanja wa Nyayo umefungwa, unafanyiwa ukarabati. Ilikuwa ufunguliwe kwa minajili ya mashindano ya CHAN, lakini ujuavyo tulipokonywa tonge mdomoni na mashindano yakapelekwa kule Morocco. Kwa hiyo uwanja wa Nyayo ingekuwa vigumu kuandaa sherehe kama hizo, unafanyiwa ukarabati. Labda eneo jingine ambalo lilikuwa limesalia kwa minajili ya sherehe za kitaifa kama hizi ni kama unakumbuka kwenye sikukuu, baadhi ya sikukuu, sherehe mbalimbali, maombi ya kitaifa, mambo kama haya yamefanywa katika bustani ya Uhuru na pale ni katikati ya jiji. Lakini wenyewe waandazi wakasema tuje hapa Kasarani, na kama ulivyokuwa unazungumza na gavana wa Kiambu, baba yao kakuahidi kwamba mabasi kama mangapi vile amewaleta wa 200, lakini bado nahisi kwamba kuna mapengo hapa yanatutazama hapa uwanjani.
200
Na unajua utamu wa sherehe kama hizi mwenzangu Frank ni kwamba tangia wakati wa mzee Jomo Kenyatta hayati, akaja mzee Moi, akaja mzee Kibaki, kisha Uhuru Kenyatta, ni kwamba unapokuwa ukiuzunguka huu uwanja na kwa mkoa wa Kenya, wataka uone umati wa watu, si sisi ya watu, si mapengo ya viti.
umati.
Kwa hiyo nafikiri chaguzi la uwanja wa Kasarani kidogo mimi nahisi palikuwa na hitilafu, lakini wangefanyaje? Na uwanja wa Nyayo umefungwa kwa minajili ya ukarabati.
Aha. Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, tuko katika uwanja wa kimataifa Moi Sports Center Kasarani, tukiwa ni katika maadhimisho ya sikukuu za Jamhuri, ikiwa ni awamu ya 54. Hapa kando yangu ninaye bwana mdogo ambaye sitamwachilia, njoo kidogo. Anaitwa Timothy Otieno, huwa tuko naye. Come on, come on, come talk to us, man. How are you today, man? I can see you are around, man. You speak a lot of English. Talk to me.
I am well, Frank. Good morning.
Good.
Happy Jamhuri Day.
Happy Jamhuri Day. So, what do you make of this turnout in terms of numbers and so on?
Frank, I'm just from outside where the security are still encouraging more Kenyans to come up and fill the stadium, even as they seek to kickstart the celebrations of the 54th Jamhuri Day celebrations in the country. So the crowd outside is streaming in rather slowly, but in the next few minutes or so, perhaps the stadium could have more numbers and the ceremony could officially kickstart.
Yes. And as one of the Kenyans, one of the young Kenyans around, and I'm sure you've been interacting with your age mates out there. Tell me, what is the feel in terms of national integration? What do the youth expect of the president, maybe in his speech?
As he comes to talk to us this afternoon.
Yeah, I've been able to speak to both the young and the old, and most of the young people whom we've spoken to just a few minutes ago outside are very optimistic about the second term in office of President Uhuru Kenyatta. As you can imagine, many of those whom I spoke to actually say they went to the ballot, they lined up both on the 8th of August and on the 26th of October to vote in President Uhuru Kenyatta. So their expectations, many of them, at least I've spoken to not less than 10 people, all of them are saying Uhuru Kenyatta needs to work on jobs, jobs and more jobs. About 80% of those whom I spoke to don't actually have employment as at now, and that they're hoping that the president's speech this afternoon or this morning, depending on when he'll address the public, he'll have some tangible answers in regards to job creation and employment, especially for the youth. Frank, I've also been able to speak to the senior citizens in our country. I've been able to get one lady who claims she fought for the Mau Mau, has the trademark dreadlocks with her. That story will be coming on KTN News in the evening.
Yes.
And for her, she says that she's been there since Mzee Jomo Kenyatta, our first president. She's been there during the Moi era, the Kibaki era, and now Uhuru Kenyatta, second term in office. And for her, she's mostly proud of the fact that the senior citizens have been able to be recognized by the government. They get monthly stipends every 2 months. And she says it's a good initiative. And hopefully, if more of such can be announced today, then it will go a long way in remembering those who fought so well for this particular nation. If you remember, Frank, yesterday our colleague Robert Wanyonyi from Western did a very interesting report about how not everybody was receiving their fair share of recognition in terms to fighting for the liberation of this country. So with that in mind, many of the senior citizens here are hoping that the president will also remember them as much as the youth are also claiming.